Nakuja, nipo njiani. Ndio, nakuja sasa hivi. Kuwa mpole, nimeacha shughuli zangu kibao, nakuja sasa hivi. Haya, poa.
Mgeuze sura, mgeuze sura, mgeuze sura. Mgeuze sura, mgeuze sura.
Guru, kama nilivyokuambia before, mimi nahitaji kuwa na wewe na sihitaji kukuchezea.
Niambie.
Ndio maana unaona nakusumbua muda wote huu.
Kwani mimi na wewe tulishaongea, Suleiman?
Sawa Guru. Huo wote kutokana na upendo wangu kwako. Sihitaji mwanamke yote zaidi yako wewe Guru.
Wewe unapenda niongee maneno yale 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 kwa nini? Nishakwambia siwezi kuwa na wewe. Nipo katika masomo yangu, kwa hiyo bado. Kwa hiyo mbona unang'ang'ania sana vitu ambavyo haviwezi vitu ambavyo haviwezi kuwezekana, wewe unaviforce viwezekane kwa nini? Huoni kama unajipotezea muda? Kwanza sasa hizi nina mambo kibao ya kufanya, hadi hapo kwenyewe nimeondoka na vitu kibao vya kufanya, huku niwaze, huku kuna shule, huku nyumbani kupo hivi, yaani huku napo tena unichanganye na wewe, sio unanipenda, yaani nashindwa kuelewa. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi naomba kwanza niache na mitihani, nina mambo kibao ya kufanya sasa hivi. Yaani nahisi kama kichwa kinataka kunilemea.
Guru, please. Guru, please. Guru. Uhitaji wangu kwako ni mkubwa sana. Pia nahitaji kuwa na wewe Guru.
Labda cha kukuambia na cha kukushauri. Tafuta mwanamke mwingine, acha kuning'ang'ania mimi. Jaribu kunielewa basi. Sihitaji, nishakwambia sitaki. Na pia yaani usining'ang'anie sana. Na pia usinitaite, yaani ukunitaita mimi kunicholesha cholesha mbele za watu sizitaki. Kama una neno jingine la kuzungumza nipigie simu ongea. Sio unanitaita tena mbele za watu, sihitaji. Nishakwambia sikutaki. Kwa ufanya mambo yako.
Guru. Guru. Guru.
Ehe, kwema.
Kwema. Huyu kijana siku kaja anasema siku kuna kitu gani huko bondeni kimetokea huko.
Ehe, tatizo gani?
Kuna kijana kapata ajali.
Ajali ya nini?
Nimemkuta akaanguka anatokwa na damu.
Wapi?
Nyuma ya mti hapo kwa upande wa nyuma.
Hapo kwenye nani?
Nyuma ya mti hapo kwa upande wa nyuma.
Unamjua huyo kijana?
Simjui, maana ni mgeni katika mitaa kwetu.
Ah, twende. Jamani, ukiwa mjumbe kazi ya Mungu. Wewe unaitwa nani?
Kalimu.
Kasim.
Kalimu.
Kalimu.
Eh.
Na kweli mgeni, maana hii njia wapitagi watu hii. Wewe kweli mgeni kweli. Aisee, umeumia hiyo damu inavyotoka. Hawaja kung'oa meno kweli hawa. Alokupiga unamjua?
Andunje.
Andunje. Ah, hapana. Ah, yaani wale watoto kama ni nchi imeshindikana. Aisee. Aisee umeumia, aisee jamani. Ngoja kwanza nimpigie mabele. Maana wale ishakuwa too much sasa hivi. Hapana.
Sasa kina Ndunju wamempiga mtu watu tena mgeni kabisa. Mgeni sio mtaa huu, mgeni wamempiga na kaumia hatari. Mimi naomba tu uje uwachukue au wapeleke. Sisi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani kama ujumbe wenyewe ndio hivi, mimi hapana. Sawa basi mtamkuta nyumbani kwangu. Haya sawa.
Mdogo wangu tumebugi. Yaani tumempiga mtu ambaye sio. Yaani wewe hujawahi kunipa dili likafanikiwa. Yaani nikwambia kabisa piga zile sehemu ambazo zinastahili kupigwa. Yaani umepanda mpaka juu, umepiga sana.
Ile ambakati mdogo wako nimejaribu kupiga ambakati. Yaani jua anapiga ngumi za tumbo lakini nashangaa amekuja kupiga ngumi za meno na sijajua kama meno anayo kaka. Maana damu nyingi zimetoka pale.
Hii ni awamu ya pili. Mjumbe atatuelewaje? Mjumbe anatuelewaje? Hapo nasikia kuna jela. Tunaenda jela, alafu na jela kuna nyampara. Na nasikia ukiingia jela kabisa unaimba wake zetu. Wake zetu. Kwani wewe ni mwanamke?
Mimi sio mwanamke kaka. Sishangaa kaka, mbona sielewi umevaaje leo?
Yaani tatizo lako umezingua.
Sielewi.
Yaani tumebugi. Unapiga yani kama unapiga punching bed. Yule ni binadamu.
Ndugu wangu vipi? Mbona mkii?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Unaamkia kwa kutoa tano.
Uko juu vipi ulipotokea?
Huko nimemwona kuna mtu kafunikwa na shuka jeupe. Amekufa.
Tatizo kaka.
Tumeisha. Baba tumeisha, tumeua. Alafu na nilikwambia kabisa tu umepiga. Sasa nisikilize. Sisi maisha yetu ya kukaa msituni hapa tuondoke. Tumeshanuka.